Halo, mambo vipi? Yeah! Uncle Morgan! Naam, naitwa Uncle Morgan, Morgan Ngogo, na nipo tena leo katika Wokovu Videos. Ndiyo channel pendwa yetu leo inaitwa Wokovu Videos. Kipindi kinaitwa wa Wokovu, na kipindi hiki ni mahususi kwa ajili ya kufichua mambo, maneno matakatifu ambayo yamefichika, lakini wanadamu waliookoka, walokole waliookoka bado wanayatumikia mambo hayo kwa makusudi, lakini au kwa kuto kufahamu. Kikubwa ni kwamba mambo hayo si matakatifu kwa ajili ya mlokole, na vitu hivyo sio tukufu kwa ajili ya mlokole, bali ni dhambi na uvundo kwa watu hao wote. Tazama, mlokole haruhusiwi kuvaa mikanda zaidi ya miwili katika kiuno chake. Mlokole huyo, napenda kumfichulia siri hii ya kwamba wale wanaovaa luksi kama mkanda katika kiuno hafu wakajipitisha kwako kwenye harusi, kwenye safari, ama unamwona akajipitisha kwa maksudi kubwa kwamba jambo lile ni shitaka pale, unashitakiwa rasmi kwa urafi. Mlokole kutumia mikanda zaidi ya miwili katika kiuno kwa pamoja ni ulafi kama ulafi mwingine. Ni ulafi kama unavyokula mapapai debe moja, kwa sababu umesikia tu debe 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 debe, na ukataka kula mapapai debe moja, ule ndio ulafi. Lakini ulafi huu ambao umefichika, umekuwa ni siri, ni ulafi wa kuvaa mikanda zaidi ya miwili kwa pamoja. Yamkini umenunua pensi ile ambayo unavaa kama boxer. Pensi ile haikutoshi, inakulazimu uvae mkanda mmoja. Lakini pensi ile inapokuwa asubuhi, unaamka unataka kuvaa suruali ama unataka kuvaa sketi, kuficha ile sketi ambayo umeiweka kwa ndani ile. Sasa itakulazimu sketi ile pia uvae mkanda mwingine, ama uvae suruali nyingine. Pale sasa ndio inakuwa unaelekea ukingoni ama unaelekea antena. Anasema tuzungurushe antena, zungurusha antena. Pale mlokole unakuwa unaingia antena mwenyewe, na maana umevaa mikanda zaidi ya miwili, umekuwa ukitengeneza dhambi kwa muda mrefu. Sasa mtu yule anayevaa kamba kiunoni katika suruali yake kama mkanda, ama amevaa luksi kama mkanda, pale amekushika na anakushitaki katika ulimwengu wa kiroho. Dhambi ile ndiyo inakupelekea wewe kukuburuza na kukosa fursa na mambo mbalimbali. Unaomba, unapewa tu rehema na neema, lakini haifichiki, haifutiki. Unapewa tu, maisha yanakwenda, dhiki inakwenda, mwishowe na wewe unakwenda kufanana na mtu kama wewe unavaa luksi ama unavaa na kamba kiunoni. Basi fahamu kwamba jambo hilo ni ukweli, na nataka mimi nikufichulie siri hii ili ukapate kuokoka, na wewe kati ambao wameokolewa kupitia kuzaliwa kwa maji mengi, pale unapobatizwa ukaitwa mlokole, jambo hili kazidi kukuimarisha na kukusitiri. Cha msingi, pokea neno hili ulifanyie kazi, chunguza vizuri. Mtu anavyovaa mkanda zaidi ya mmoja, anavaa mikanda miwili, basi na hilo ni moja. Pili, basi unapopata pensi yako ama sketi yako ambayo unavalia ndani, na wewe tafuta kamba uvae kiunoni, usijione kama ngedere.
Ama usijione kama mshamba mbele ya washikadau, bali jione kwamba sasa unatafuta utakatifu na utukufu. Maanake maandiko anasema hivi, muwaone na wengine kuwa ni bora kama wewe. Vitabu vya Filipi vimeandikwa, vitabu vya Methali vimeandika kwamba muwaone wengine kuwa ni bora kama wewe. Hivyo kwa kuvaa mkanda mmoja kiunoni unakuwa ni bora, lakini kwa kuvaa mikanda miwili inakuwa ni ulafi. Hivyo mlokole, usivae mikanda zaidi ya miwili kiunoni, unakuwa umlafi kama Ibilisi.